Okay, habari yako? Habari yako mpendwa? Ndiyo, ndio.
Yaani najisikia vibaya pasta, usiku sijalala, kichwa yani kikianza kuniuma, yani humu kama kuna mizigo gani nimebeba, basi hadi huku kwenye mgongo, yani nasikia miba inanichoma mpaka kwenye kifua, yani naumia, najisikia sana vibaya.
Sawa sawa. Yaani, na umejaribu sana kujikabidhi mikononi mwa Bwana,
Nimesali usiku, yani nimesali ndo kidogo nikaweza kulala, lakini otherwise sio.
kwa sababu najua kwamba roho chafu ndo zinaweza zikasababisha hiyo hali, kwa maana kwamba natakiwa kila muda huu unafanya maombi, unajikabidhi mikononi mwa Bwana ili yeye aweze kutenda miujiza.
Ni kweli,
Sasa nimeweza kuja haraka haraka kwa sababu japo nilikuwa kwenye shughuli za hapa na pale, nikaona niitikie wito wa kuja kwako, lakini kichwa chako kinaumaje?
yani kinauma, yani kinagonga kupita maelezo, yani kama nyundo, sijui kama nini, yani hata sielewi ni kwa jinsi gani. Hapa ninavyoongea nikikwambia, ni hata nikifanya hivi nasikia maumivu, nikigeuza hivi kichwa nasikia maumivu.
Saa zingine kuna roho wachafu sana ambao wanapanda katika akili zetu, zinakaa zinaishi katika kichwa chetu, ambapo inabidi kila muda huo unamuomba Bwana ili aweze kutenda na kuondoa hizo roho chafu.
Amen.
Ya, sasa kama hivyo basi ingetakiwa tuingie kwenye maombi ili kusudi tuweze kulikemea pepo aweze kukufungua, kwa sababu hiyo ni minyororo ya kishetani ambayo imekuingia.
Ndio maana nikakupigia simu Pastor, niomba msaada.
Okay, tuingie kusali, tuombe. Baba, Baba nakuomba, Baba nakuomba ukakemee, ukaondoe pepo linalomchafua huyu binti. Tazama, tumekuja hapa ili kusudi kumweza kumwombea huyu binti ili roho wachafu waweze kutoka na kutawanyika, wakapate kufunguka katika mizimu na kila kitu, maagano yote ambayo ameweza kumfunga.
Amen.
Ondoa kila aina ya nani ambayo imeweza kumshika, ondoa kila aina ya mashetani ambayo yamepanda kichwani kwake, ondoa na migongo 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 ikaweze kufunguka.
Amen. Amen.
Fungua kila kitu, kichwa kuuma kupasuka kiweze kurudi.
Amen.
Ondoa kila kitu, ondoa kila kitu kikaweza kufunguka juu ya huyu bibie.
Amen.
Ondoa, nafanya kabisa kabisa maombi yako Mungu, ninakuomba kabisa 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 ukafungue hii kichwa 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 ambacho kinaweza kumuuma huyu binti.
Amen.
Ondoa kila aina ya, ondoa, nakemea tena, nakemea, nakemea na kuziondoa.
Amen. Amen.
Shetani toka, shetani toka, toka, mfungue huyu binti, toka, mfungue huyu binti, liondoke, bicho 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 liondoke, akaweze kupona.
Amen. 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 Amen.
Apakaja na bakosha na bakanga na bakanga na bakanga na bakurutu wote ukatoke.
Amen.
Nasema pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka.
Amen.
Huyu binti ukamfungue, maagano yote akatoke, katoke katika pepo toka. Hayo yote ni mapepo, hayo yote ni mapepo. Pepo toka, kakufungue. Sema amen.
Pasta, pasta, pasta. Hivi kwa staili hii kweli hao mapepo yatatoka kweli?
Pepo huyo ni pepo, pepo toka.
Mimi sitaki tena.
Eh? Nini pepo? Hayo ni mapepo. Pepo toka, pepo toka. Hayo ni mapepo. Na wewe ni mtu mzima, inatakiwa ujiongeze.